Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen wameionya Israel na kusema kwamba wanapaswa kutulia na kwamba ikiwa watavunja usitishaji wa vita katika maeneo ya ukanda wa Gaza watafyatua makombora mazito tofauti hata na yale ambayo waliyashambulia katika kipindi cha hivi karibuni wakati wa mzozo kati ya Hamas na Israel katika eneo la ukanda wa Gaza. Wapiganaji hao wa Kihuthi kutoka nchini Yemen waliunga mkono Gaza katika kipindi cha miezi 15 ya vita vya Hamas na Israel kupitia kampeni ya kurusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani na kuzingira Bahari Nyekundu kwa meli za wafanyabiashara zenye uhusiano na Israel, jambo ambalo jeshi kubwa la wanamaji la Marekani lilithibitisha kushindwa. Wapiganaji hao wa Ansarullah wa Yemen wanaofahamika kama Wahouthi wamesema wanafuatilia juu ya utekelezaji wa makubaliano ya kusimamisha mapigano huko katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa kiongozi wao Abdul Malik Al-Houthi ametangaza iwapo Israel itavunja makubaliano na kuanza tena kuongezeka kwa mauaji ya halaiki, tutarejea katika ongezeko la makombora yasiyokuwa na kikomo, Al-Houthi alisema katika hotuba yake kwenye televisheni. Kiongozi huyo wa wanamgambo pia alikuwa na ujumbe kwa Donald Trump ambaye aliwateua Wahouthi kuwa shirika la kigeni la kigaidi wiki iliyopita na kuahidi kusimama dhidi ya uovu wa Marekani na mradi wa Kizayuni. Wapiganaji hao walioajiriwa wa Kihouthi wanashiriki katika mkusanyiko katika mji mkuu wa Sanaa ili kuhamasisha wapiganaji zaidi kwenye medani za kivita kupigana na vikosi vinavyoungwa mkono na serikali katika miji kadhaa ya Yemen. Hata hivyo, katika kipindi hiki wapiganaji hao wa Kihouthi wamesema kwamba wapo tayari kwa ajili ya mapambano na wataendeleza pale walipoishia kutokana na namna ambavyo Israel itatengeneza mazingira katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, kwa mujibu wa Al-Houthi amesema kwamba Amerika ndiyo sababu ya uovu, vita na mataifa yanayofanya utumwa. Waarabu na Waislamu wanapaswa kujua kwamba kufuata Marekani na utawala wa Israel kutawafanya tu wabaki watumwa wao, Al-Houthi alisema wiki iliyopita. Hata hivyo, anasema wanazingatia kuchukua hatua dhidi ya Marekani pamoja na Uingereza, ikiwa ni pamoja na kuweka marufuku ya kupita kwa meli za Marekani kupitia katika mlango bahari wa Bab al-Mandab Strait ambayo inaunganisha bahari ya Sham na Ghuba ya Aden na Arabia. Hata hivyo, hii ni katika kulipiza kisasi jina la ugaidi walilopewa na Donald Trump. Wanamgambo wa Yemen wa Kihouthi, lakini pia Hizbullah wa Lebanon, wapiganaji wa Kishia nchini Iraq na taifa la Iran walifanya kampeni ya mseto dhidi ya Israel kupitia sehemu kubwa ya kampeni yake huko Gaza na kuilazimisha Israel kuimarisha ulinzi wake wa anga na makombora kusini na kufilisi bandari yake ya Bahari Nyekundu na kupeleka IDF kutuma tena wanajeshi kutoka Gaza hadi mbele ya Lebanon. Lakini pia hili lililazimisha Israel kuchukua hatua ya kusitisha mapigano kutokana na kwamba kulikuwa na idadi kubwa ya wapiganaji wa kigeni ambao walikuwa wakipambana na jeshi lake. Ujumbe unaoongozwa na wanamaji unaongozwa na Marekani ulioundwa kulinda Israel na kudhalilisha uwezo wa Kihouthi kwa kushambulia Yemen ulishindwa kutimiza malengo yake, jambo ambalo rais wa zamani Joe Biden alitabiri kimsingi lingetokea wakati wa kampeni ya kulipua mabomu ilipoanza Januari mwaka 2024. Lakini mpango wa amani wa Gaza wa awamu tatu ulikubaliwa Januari 15 na kuanza kutumika Januari 19. Hata hivyo, hii ilisaidia kwa namna moja ama nyingine kusitishwa kwa mapigano baina ya Israel pamoja na Hamas na hata Israel pamoja na Hizbullah kutoka nchini Lebanon, jambo ambalo wakati huu Wahouthi kutoka nchini Yemen wanasema wapo tayari kusitisha mapigano isipokuwa tu ikiwa Israel itaendeleza na mapigano hayo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.